Kwa ngazi yetu kwa kweli tunafarijika sana, na mara zote hata Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akisisitiza kwamba kwa kweli wasanii ni namna gani serikali hii inawajali sana, na usanii yani sanaa kwa watu wengine walikuwa naiona kama uhuni zamani, lakini the trend has just changed. Sanaa leo ni ajira, sanaa inaleta kodi, sanaa kwetu inatambulisha nchi. Kwa hiyo sanaa ni identity ya nchi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, mkurugenzi, ya kutafuta wale watu wenye vipaji, na ile Bongo Star Search kwa kweli ina mashabiki wengi sana kwenye kona zote za nchi hii. Naamini hata sisi watu wa Arusha tupo tunafuatilia ni namna gani vipaji vinatokana na mchango wenu ambao mara zote. Kwa hiyo niwakaribishe sana, na kwa sababu mtakuwa hapa kwa ndani ya siku 2, tuhakikishe kwa kweli usalama kutosha.
Nashukuru sana.
Arusha imetulia, Arusha ni nzuri, na naombeni muwe free.
Shukuru sana.
Kwa sisi kazi yetu ni kuwalinda, kuhakikisha kwa kweli mko salama salimini na kwa ajili. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana Arusha, kwa kweli just feel at home, kwa kweli Arusha ni kwenu, Arusha ni jiji, na sababu mmeanzia hapa, I'm sure hata pote mnapokwenda mtafanikiwa zaidi, kwa sababu mmeanzia sehemu ya kimataifa.
True.
Asante sana.
Kwa hiyo tutegemee
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
vijana wetu, kwa hiyo tutegemee mtaendelea kuiunga serikali hii mkono kwamba mtaenda kutoa ajira zaidi, lakini mkiibua vipaji wale vijana nao wataajiri wenzao. Kwa hiyo itakuwa kuna mnyororo ule wa ajira utaendelea kuongezeka ndani ya wilaya hii, lakini mkoa na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo kwa haya machache tuwatakie kila laheri. In case ya changamoto yoyote, ofisi ya serikali hii iko wazi masaa 24. Ndio kazi yetu ya msingi. Kwa karibuni sana, sisi mko nyumbani, mko na amani, na kwa lolote tutagawana namba hapa. Basi ndio mwenyekiti wa masuala ya michezo, starehe na kadhalika. Yes, kwa hiyo niwakaribishe sana Arusha, jisikieni mko nyumbani. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa.
Naweza kutajia namba.
Hapana. Hapana, hivi.
Niseme tu kwamba tumekuja na timu ya majaji wetu. Tuna majaji wapya kwenye Bongo Star Search mwaka huu ambao ni DULLY SYKES na Lady JD, lakini leo hajafika, lakini ni jaji mpya, ndio kitu kipya tunacho sasa hivi, JD na DULLY SYKES. Tuko na host wetu ambaye ni Idris, ndio maana mnamuona hapa. Na tumekuja hapa kufanya usaili ambao utaanza kesho saa 2 asubuhi na tutafanya kesho na Jumapili. Kiufupi ni kwamba mwaka huu tunaangalia vitu vikubwa zaidi. Tunaangalia vipaji ambavyo ni bora kushinda tulivyovipata mwaka jana. Kwa hiyo tunategemea kwamba watu wameshaona tunatafuta kitu gani, wameshajua tunaangalia nini na wamejipanga vizuri. Kwa hiyo vitu tunavyoangalia vigezo ni uwezo wa kuimba, uwezo wa kumiliki jukwaa na muonekano wa kisanii. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo tunaviangalia. Kama unaweza ukawa unaweza kuimba lakini huna personality ya kisanii na vitu kama hivyo. Ukiwa na vitu vitatu hivyo, kwa hiyo unaweza ukafanya vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi tuko hapa kufanya, tunakujaga kufanya kila mwaka, na mwaka huu ni mwaka wetu wa 10. Hii ni season 10. Na ni mategemeo yangu kwamba mshindi atatoka Arusha this time. The First Point Zone Resort. Okay, mzungu virefu sana. Ya, tutakuwa hapo kuanzia kesho saa 2 asubuhi mpaka jioni saa 2 na Jumapili the same time. Kwa hiyo tunawahimiza vijana wote wafike. It's okay kujaribu, sio kitu kibaya, unaona. No, so huwezi kujua Mungu akupangia nini, huwezi kujua nani atakuona. Kwa hiyo tunawasihi vijana wajitokeze, wa enjoy, wa have fun, huwezi kujua.
Kama
Unajua Bongo Star Search ni kipindi cha television.
yes.
Kwa kuelezea hivi ni sio rahisi, ni kitu ambacho inabidi uone. Na mara nyingi tunakuwa tuna vitu vipya kwa sababu washiriki hawajirudii. Kwa hiyo mambo mapya yatakuwa mengi, mimi mwenyewe hata siyajui. Tutaona mambo mapya, vipaji vipya, vichekesho vipya. Mimi mwenyewe I'm excited, hata sijui tutaona nini. Kwa hiyo kila mwaka tunatarajia vitu vipya sisi wenyewe.
Kwa hiyo niwaahidi kwamba watazamaji wataona vitu vipya, na kama unaona tuna majaji wapya na ni vitu ambavyo siwezi kuvielezea kwa sababu ni visual za TV show, ni kukaa makini kuangalia Star Times, kuweka hela kwenye kingamuzi na ukaangalia vipindi. Kila mwaka kunakuwa kuna vitu vipya, ukianza na washiriki kuwa wapya, na sasa kuna majaji wapya, vitu vingi vipya, lakini ni vitu vya kuangalia, sio vya kusoma au vya kuongea. Kwa hiyo nikiongea sana nitamaliza uhondo, utakuwa ununui kingamuzi. Itakuwa Star Times Swahili Channel. Only Star Times.
Jamani, mimi nikiwa kama judge, kwanza naifurahia nafasi kupewa, kwa sababu nafasi niliopewa na Benchmark kuwa judge wa BSS msimu wa 10, nafikiri wasanii wengi wanaitaka. Yaani wasanii wengi nyuma yangu wanatamani kuwa Dully Sykes na wao wawepo kwenye hili, kwa sababu ni heshima kubwa sana. Nawashukuru sana kwa hilo. Ila mimi na cha kuongeza naweza kusema kwamba safari hii nitahitaji kinyumbani zaidi. Nikisema kinyumbani zaidi, nitahitaji sijui niseme asili, wale wanaopiga pengine kuna wanaopiga wanaimba nyimbo za asili, wanaopiga marimba.
Marimba.
Nataka vijana wa hivyo ili tuangalie basi hata kama asiwe namba 1 au awe namba 2 au akiwa namba 1 basi itapendeza sana, kwa sababu tunahitaji hii sasa hivi msimu wa 10 ni kinyumbani zaidi, na kinyumbani zaidi basi tumeileta kwetu, na ndio maana hata channel yenyewe ni ya kinyumbani.
Swahili.
Sijui nimeeleweka? Kwa hiyo nahitaji vijana kama wataniona basi waje kama wanapiga asili, sio kila siku tu Salome juu ya kaburi lako nalia, ai kama Diamond sijui. Tunahitaji vitu tofauti tofauti safari, kwa sababu tupo kinyumbani.
Kama nini?
Sawa, wakina Maria Kelly wale wasiwe sana, tulete nyumbani sasa, tuwafurahishe na nyumbani. Tunahitaji BSS msimu wa 10 atoke mtu ambaye yupo kwenye asili.
Kuhangaika,
Something like that. Kwa hiyo mimi sina mengi, ni hivyo tu. Kiukweli wasanii wengi sana wanaotoka, nikimtaja mmoja ndakuwa naongopa au ndakuwa nasema uchoyo. Wasanii wengi wanaotoka BSS mara nyingi wananifurahisha kwa sababu wana kipaji kikubwa. Sawa, tukienda kwa Msechu ana kipaji kikubwa, Walter Chilambo ana kipaji kikubwa, sawa, Frida Amani ana kipaji kikubwa. Kwa hiyo lazima tu nitawazungumzia wengi hapa. Kwa hiyo mimi ninachosema mimi wote kwa kweli, Kala Jeremiah, wote ambao ni kiukweli tu wapo wanazungumza, tangia watoke wanazungumziwa, wapo katika midomo ya watu, wapo katika vichwa vya watu. Kwa hiyo nikitaka kusema eti fulani nimseme eti Mohamed wakati Beka Mpenje naye katoka umumu. Sio kweli. Okay, kufika malengo ni kujielewa kwanza, kujijua wewe ni nani. Kama alivyosema madam mwanzo, unajua msanii lazima uwe na muonekano. Lazima utengeneze muonekano wako ndio unakulinda. Mtu mwingine anaweza akakuona, hajakujua unaongea, akaona tu muonekano wako akaogopa. Pengine unapoanza kuongea basi uwe na lugha nzuri, sio ya dharau, ya kuheshimu kila mtu. Yule aliyekuona akakupenda pale, basi akupende na lugha yako, basi utafika tu. Lakini kama amekuona umependeza na lugha yako haimpendezi, huwezi kufika popote.
Mimi sina mengi lakini yameshaongelewa mengi hapa na waliopita kabla yangu, akianza Chief Judge wangu hapa, akafuata Legend, aliongea mkuu, akaongea master hapo. Sidhani kama nina mengi ya kuongea kwa sababu nitakuwa naongea sana kwa mwendelezo wa kipindi kizima cha huu msimu wa 10. Ninachofurahi ni kwamba hii imeanzia kwenye mkoa wangu, kwa hiyo hamniwezi kabisa, kiukweli hamtaniweza. Mliwaweza ambao walifuata, walianza kabla yangu, lakini mimi hamtaniweza kwa sababu tuko tayari nyumbani hapa, niko sehemu yangu, yani kabisa. Ni hayo tu. Ni hayo tu.
Okay, kwa jina naitwa David Malisa, ni meneja masoko Star Times Tanzania. Kwanza kabisa napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa maana kwamba udhamini wetu au sponsorship kupitia BSS Bongo Star Search, hii ni mwaka wa pili mfululizo, na hii tuliliona juu ya kwamba Bongo Star Search ni product kubwa, ni reality show kubwa ambayo tumeweza kudhamini na itakuwa inaonekana kupitia Star Times channel ya Star Swahili ambayo inaonekana kupitia vifurushi vyetu vyote, nikimaanisha kile kifurushi cha chini, Mpaka vifurushi cha juu, ambao kifurushi cha chini kabisa ni shilingi 8,000 kwa wale wanatumia vingamuzi vya antena, na vile vile wale wanaotumia vingamuzi vya dish ni shilingi 11,000 tu, ambao vipindi vitaanza kuruka kuanzia tarehe 13, ambao kutakuwa na vipindi Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 2:30 usiku, na Jumapili ndio ile main show ambayo itaruka kuanzia saa 3 kamili usiku. Kwa hiyo tunachowaambia wale ambao hawajajiunga na familia ya Star Times, huu ndio wakati wao, kwa sababu BSS kama mmeweza kuona imekuja na muonekano mpya ikiwa na sura mpya za majaji wapya. Kwa hiyo kwa miaka 9 yote, huu mwaka wa 10, kuna vitu vingi vipya ambavyo kwa kila Mtanzania asikose kuitazama Bongo Star Search. Na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya audition, lakini bado tutaendelea mikoa mingine ambayo ni Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam na Mbeya. Na bado tunaweza kuambia bado tuna ile online audition yetu ambao tutaifanya kwa wale ambao mikoa hatutaweza kuwafikia, kwa wanaweza kudownload Star Times app. Kwa taarifa zaidi tutaendelea kuwaambia ni jinsi gani ya kuweza kuparticipate kupitia online audition.
Asante.
Anakuwepo pale nakupa mkono, nakupa hai. Master J yuko pale. Salama Jabiri atajumuika pamoja nasi muda sio mrefu sana, asio wakazi wa Arusha, mambo ni yetu. Jamani basi. Anaonekana Chief Judge Madam Rita, lakini pia DULLY SYKES kama judge mpya Bongo Star Search. Tunaye mkongwe Master J, ukiwa ni msimu wake wa 10. Kama ni wewe ni kijana ambaye unaamini kwamba una kipaji cha kuimba au kuchana, hakikisha kwamba usaili wa Bongo Star Search. Hakuna kiingilio, ni wewe mwenyewe tu kuja pale kuonyesha ulicho nacho. Bongo Star Search 2019 kinyumbani zaidi. Tunao majaji wetu pale, Madam Rita Paulsen ambaye ni Chief Judge, tunaye DULLY SYKES, tunaye Master J ambaye ni jaji pia, na ndani ya gari yuko IDRIS SULTAN.